Naomba zaidi mashirikiano yenu, hayo ndio naomba zaidi, kama alivyoniombea mwenzangu, lakini na mimi namuombea hayo mashirikiano. Na laiti kama na mimi ningelikuwa kama walivyokuwa Matar na Mheshimiwa Hadidi, kwa sababu wale wamebadilishana, wale wa huku kaenda huku, wa huku kaenda huku. Bahati nzuri au bahati mbaya ni kwamba yeye huyu anakabidhiwa na mtu mwingine kule. Ingelikuwa mjini na mimi ningepitisha pitisha na mimi nikamtembeza tembeza kwenye yale mambo ya kimji, au sio? Kwamba ukiona hapa kuna hivi, ukiona hapa kuna hivi. Ningempeleka Kikwajuni huko bwana, CCM kule Gymkhana, japo kama anakataa, lakini ndo mji huo, au sio bwana? Miembeni Jonzani huko, Michenzani kwa Mtipura Gongoni, lakini basi nitampeleka Hamid. Hamid nitamtembeza kwenye hayo maeneo atakaporudi inshallah. Lakini yote kwa yote, Brother Othman amefanya kazi nzuri sana Kaskazini A, na kazi yake, alama alizoziweka hazitaondoka katika maisha yake yote. Sisi si kwamba tunakuja kama wataalamu au watu wenye uwezo mkubwa zaidi kuliko wengine waliopita. Bila shaka wengine waliopita pengine wana maarifa makubwa zaidi na vitu vikubwa zaidi, lakini ni mambo ya muda tu, na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tufanye kazi na wenzetu kwa pale tutakapoweza tufanikishe. Masheha ni ngao muhimu sana kwenye kazi zetu hizi kama mnavyofahamu. Bahati nzuri kama alivyosema Brother Othman, mimi baba yangu alikuwa sheha kwa takriban miaka 18 na alikuwa mwenyekiti wa masheha. Kwa hiyo nimelelewa katika mazingira ya najua sheha ni nani na anafanya nini. Yaani hakuna mtu ataniambia sheha kazi yake ni nini, kwa sababu nimelelewa na mtu ambaye alikuwa sheha na bahati nzuri alikuwa mwenyekiti wa masheha. Kwa hivyo masheha ni ngao nzuri, kwa sababu baba alishatangulia mbele ya haki, lakini bila shaka ingekuwa hai ingefanya kama alivyofanya alipokuwa mkuu wa wilaya ya Mjini. Alipata nafasi ya kuzungumza na masheha wa wilaya ya Mjini na kuwaeleza kwamba jamani, huyu mtoto wangu na wakabidhi na mumuelekeze, mumlee na mumfahamishe kama vile ambavyo tumekuwa tukiishi pamoja. Bahati nzuri masheha wengi ni wanajeshi wastaafu na kutoka kwenye idara zetu hizi za ulinzi na usalama, na mzee ndo alikuwa ndo kada yake kuwa ni mwanajeshi. Kwa hiyo masheha wengi alifanya nao kazi, na kwa hivyo ni watu wanaojuana. Chama chetu cha Mapinduzi kama nilivyosema awali ndio mwelekeo mkubwa wa mwenendo wetu wa serikali pamoja na viongozi wa serikali. Kwa tutaendelea kubadilishana nao mawazo, kufanya kila linalowezekana kuhakikisha yale mambo walioyapanga ndani ya chama yanakwenda kama tulivyokuwa tumepanga. Mambo mengine nadhani tutakuwa tunayafanya kadri tutakapokuwa tunakutana. Kwa leo itoshe tu kumshukuru ndugu yangu, na nimeshirikiana naye kwa kasi kubwa, na yeye nimtakie kila laheri huko anakokwenda, na bila shaka huko anakokwenda ni nyumbani, na sisi tumepata nafasi ya kuzungumza na wazee huko. Huyu bwana pamoja na yote lakini ni ndugu yangu kabisa, ni ndugu yangu kabisa kabisa, yani ni ndugu yangu. Bahati nzuri wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ukiwaangalia wote kwa ujumla, sisi sote ni ndugu, yani ndugu wa kifamilia kabisa, si watu wa mbali mbali. Ningepata nafasi ningewathibitishia hilo, lakini siku nyingine tukijaliwa. Lakini mkuu wetu wa mkoa ambaye nimetoka naye mjini ni ndugu yangu kabisa kifamilia, kifamilia kabisa, na huyu bwana ni ndugu yangu kabisa kifamilia. Kwa hiyo sote ni ndugu, na ndio Zanzibar ilivyo hiyo. Hata jana nilipokuwa nauliza uliza baadhi ya watu, nikaambiwa miongoni mwa asili za wazee wangu mimi wako sehemu wanatoka Makunduchi na wako sehemu wanatoka Tumbatu. Kwa hivyo yani tukiangaliana kidogo tu sote ni sisi kwa sisi.
Kwa hiyo namshukuru huyu bwana amenipeleka maeneo yote yote kabisa, yale ambayo ni na mengine yanaendelea kunipeleka taratibu taratibu. Kaskazini A ni yetu sote na tutaendelea kushirikiana. Zile changamoto tulizokuwa nazo za hapa na pale za miongoni mwa mtu na mtu, tutakaa tuzitatue, tuseme na hao pamoja, tushirikiane, tufanye kazi, au sivyo? Tunapoelekea ni kugumu, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi na uchaguzi ndio roho ya nchi. Bahati nzuri, uchaguzi uliopita kituo changu cha kazi mimi kilikuwa ni Kaskazini, nyote mnajua, ingawa ilikuwa hamnioni huko mtaani, lakini kituo changu cha kazi kilikuwa ni Kaskazini, na jukumu langu kubwa ilikuwa ni kuangalia mifumo ya kisheria ya wagombea wetu, ujazaji fomu, urejeshaji fomu, kanuni za fedha, kanuni za maadili, kanuni za kampeni.
Rashid Simai Msaraka aliyekuwa mkuu wa wilaya mjini, sasa hivi amekuwa ameteuliwa Mheshimiwa Rais kuwa mkuu wa wilaya Kaskazini. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwanza kwa kutuamini sisi sote, mimi na ndugu yangu hapa, na kuteteua tena katika nafasi hizi za kuwa nafasi za mkuu wa wilaya. Hii inaonyesha kwamba imani ambayo alikuwa nayo kwetu sisi kwamba ametuona tunafaa bado kumsaidia kazi katika nafasi hizi. Kituo ni jambo jingine. Mwenzangu alikuwa mjini, leo amekuja hapa, lakini na mimi nimekwenda kusini, mkoa wa Kusini Unguja. Kwa hivyo ndugu Msaraka, karibu kaskazini. Na nikwambie ni siri moja ambayo ipo. Wakati wa Mwenge, mliona Mwenge ulivyong'ara, huyu ndio alioning'arisha, sema kweli. Kwa hivyo ni kiongozi ambaye ana maono makubwa, lakini mtu ambaye anafikiria nje ya boksi. Mwisho ananiambia sasa itakuwaje? Anasema fanya. Nilikuwa naambia sina hela, akasema fanya, si utalipa baadaye. Nikaja katibu tawala, mimi katibu tawala kule hichi hichi, itakuwaje DC? Maana mzigo, nikamwambia mzigo mkubwa mzito mpe Mnyamwezi. Mimi nikamnyamwezi wakati ule. Lakini nashukuru na mlimuona alikuja. Sasa huyu ndo Msaraka kaskazini kwao, Mheshimiwa DC, huku kwenu.
Shukrani.
Na kwa sababu kiumri nimemzidi, lakini pia ni ndugu yangu wa damu, lakini yeye kwa nafasi ya uongozi alizidi, kwa sababu wakati ule yeye ana miaka 3 kwa DC, mimi ndo kwanza naanza zero. Lakini leo hii nimefika pahala mimi nina mwaka mmoja DC, yeye ana miaka 4 DC. Kwa hiyo nategemea kwamba watu wamekupokea na kwa dalili hizi unazoona hapa, kwa sababu wakati nakuja huko nasema hivi kwamba watu wapo, lakini wameridhia. Na pia niseme niwashukuru kwa uvumilivu wenu. Tulisema tufanye saa 7, lakini kama hapajaukwa hapajapakaliwa. Na mimi wakati huo kama gari usihaja nikabidhi, siwezi kuondoka kule. Kwa hiyo nimekwenda kule haraka haraka, nimekuja hapa, mwendo ulikuwa mzuri mno, dereva nakushukuru, spidi alikuwa si ya kitoto kidogo. Sasa jamani, leo sitaki kusema sana, lakini niseme kwanza niwashukuru watendaji wote, ofisi ya wilaya, kamati ya ulinzi usalama, masheha, wafanyakazi wa baraza la manispaa. Wakati mwingine tutoke kwa ruzani, jambo la kawaida. Kwa hiyo niseme tu kwa wale wote ambao nimewakwaza katika utendaji wangu pamoja na chama, si makusudio yangu, lakini kwa katika kutekeleza majukumu yangu katika kuona kama kuna mustakabali mzuri wa maendelezo ya maendeleo katika wilaya yetu. Na mimi kwa upande wenu nasema hakuna aliyenikwaza. Kama ulionikwaza nimeshasamehe toka kipindi hicho. CCM oye! Lakini chingine niseme kwamba naomba mumpe mashirikiano ndugu yangu Msaraka, kama mlonipa au zaidi yako, kwa sababu kijana anaanza mbio zaidi. Ukimwangalia bado ukisema, na hata kwenye jukwaa siku ile mlimuona jinsi ile. Leo ukisema kupiga nyimbo anapiga, ukisema kucheza anacheza. DC mimi labda kucheza tu, lakini kila fani kuna kwa michezo ndio mwenyewe. Nilifanya kidogo kutembea tembea kidogo siku ya nyuma hivi, na nikamuonesha na watu wamejenga matumaini sana. Michezo hii ana mambo mazuri ambayo ameandaa kwa wanamichezo. Subirini kaeni mkawakula. Sasa michezo Vile viwanja ambavyo vinajengwa vile, basi kama upele umepata mkunaji. Huyu mkunaji mzuri, kucha zake ziko vizuri, kuna mambo mazuri, atakuja kusema mwenyewe. Lakini Mheshimiwa DC nawe usije kusahau kule ninakokwenda, na mimi nipata kuyapeleka. Lakini katika maeneo mengine, nyanja ya elimu, huyu ni msomi mzuri, atasema mwenyewe, lakini ushamaliza PhD au masters, atasema mwenyewe, lakini msomi mzuri. Kwa hivyo elimu oye! Kwa hivyo naye mtaaluma mzuri. Wanasheria, huyu ni mwanasheria. Nasema ni kijana ambaye mkimtaja mtasema hapa manake nasema kama na lakini ndo alivyo, yuko vizuri. Ukaja upande wa kichama, alhamdulillah, nishafanya kazi naye, namjua vizuri. Moja anasema moja, alifu anasema alifu, msimamo wake uko vizuri. Sasa na hili simesema neno, huyu kama mie kwa chwaka, lakini msije mkasikie chwaka ile chwaka ya uwasili, na marehemu baba yake alikuwa ndo mkuu wa mashehe wilaya. Sasa angalia chombo kilivyokuja, Msaraka oye! Sasa jamani, mimi naomba nimalizie kwa kumkaribisha kakaangu, lakini nasema leo rasmi ninaondoka wilaya Kaskazini A kwa kumkabidhi mwenzangu, lakini kuna mambo ambayo nimeanza, nishamuelekeza, niko tayari, na kwa sababu najua ananishauri na mimi nitamshauri, najua atakubali hayo, na naomba muunge mkono.
Amin.
Kuna mambo mengi tumeyapanga kichama CCM oye.
Oye oye.
Masuala yetu ya ujenzi pale nilipofika nitamwelekeza Mheshimiwa Msaraka, tuna jengo letu la chama ambalo hilo litakuwa ni la aina kipekee hapa, na taratibu mbili za kuendeleza hilo jengo ndio nitakupatia na wenzetu mashahidi haya, lakini baadaye tutakwenda kwenye kamati ya siasa, lakini mjue kwamba mmepata mtu kata, mmepata mtu jembe. Kama mie jembe lile la mkono, hili jembe hili trekta. Na wala msimuone mwembamba mdogo mdogo, vita vyake vikubwa. Si kama unasikia kule mjini mambo yake. Sasa mtu ukimuona mjini kakumudu vizuri, sawa sawa na kumudu kaskazini, maana ndio maeneo mazito haya. Na mimi kama ningepata bahati ya kuulizwa unaondoka kaskazini, madisi wote wazuri, lakini kuna kuzidiana, ningesema Msaraka leteni kaskazini. Ningeulizwa mara pili nani aje kaskazini, ningesema DC Msaraka. Ningeulizwa mara tatu, ningesema DC Msaraka. Msaraka oye!
Kama alivyotangulia wenzangu, mambo mengi yameshazungumzwa. Awali ya mwanzo tulikuwa shughuli yetu tulitarajia iwe kama utaratibu ambao tulikusudia, lakini kwa bahati nzuri mwenzetu alikuwa na makabidhiano mengine. Kwa hiyo nataka nimwombe radhi, msije mkasema kama amechelewa. Kama mnavyojua sisi majukumu ya viongozi, leo nataka uko hapa, uko hapa, lakini tayari amefika. Tunaendelea na utaratibu wetu. Utaratibu wetu unaofuata ni kwa ajili ya makabidhiano, lakini kabla ya kukabidhiana, napenda nichukue fursa hii kumshukuru sana sana babu yangu, maanake mwenyewe pembeni kwa kuita babu bila mwenye kujua, DC Osman Al-Maulid, kwa kipindi chote hicho cha mwaka mzima ambao tuliokaa naye, kwa kweli ametupa mashirikiano mazuri sana, tumpongezeni sana kwa hili. Na amejifunza sana. Mimi binafsi yangu amenipa ujasiri katika majukumu ya kazi, na alikuwa tunafanya kazi kwa team kuanzia wilaya, kuanzia ngazi zote za uongozi katika kutoa maamuzi madogo madogo, alikuwa anatushirikisha sana na anatupa uhuru, na pale ambapo yeye anapokuwa hayupo ofisi inaendelea kama kawaida. Tunamshukuru sana kwa hili. Pia vile vile nakuomba sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kaskazini Kusini, usituchoke, sisi bado tunahitaji msaada kwako. Tunapohitaji maelekezo tunakuomba utusaidie, na tunapokuwa na tatizo letu tunapokuja pale tunakuomba utusaidie, kwa sababu kama unavyojua wilaya Kaskazini A ina mambo mengi ambayo umeyaacha na mengi yanahitaji msaada na bado mengi bado hatujakamilisha.